And now, ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo tuko naye Marioo. Karibu sana bro.
No, asante sana, nashukuru.
Amemta Toto Bada.
Okay.
Karibu sana.
Nashukuru sana bro.
Furahia kukuona. Nadhani ndo mara kwanza tunakutana.
Yeah, ndio mara kwanza.
Lakini mimi ni mmoja wa mashabiki wako. Fuatilia kazi, napenda kazi, napenda vitu ambavyo unavifanya.
Wow, asante. Nashukuru sana.
Others vipi lakini?
Poa sana.
Mara kwanza kuwa mjini ama ushai kujaga Kenya before?
Yeah, nishawahi kujaga before aba nilikuja mwaka gani tukatengeneza ile mall? Mwaka juzi. Tulikuja mwaka juzi.
Oh, last year.
Unajua tunakujaga sana chini ya maji tukiwa tunataka kufanya production na nini.
Aha. Aha.
Unajua hali ya hewa ya Nairobi iko poa sana. So sometimes tukitaka kubadilisha mazingira tunakuja Kenya.
Aha. Lakini mnasema unakuja chini ya maji.
Yeah, chini ya maji.
Kama msanii sana natarajia mnakuja watu wajue kuwa mko mjini.
Ndo this time around sasa.
Mmekuja.
Yeah.
Safi, others imekuwaje lakini mapokezi yamekuwaje this time?
Mapokezi mazuri kusema ukweli, nimefurahi sana.
Mhm. Aha.
Mapokezi makubwa ya love ya kutosha sana.
Tukiongea saizi tunaongea pia ni mzazi wa mtu saizi.
Yeah.
Marioo Baba Amara.
Yeah.
Imekuwaje watu familia umeachaje nyumbani pale?
Familia iko poa na nafurahia kuwa baba.
Aha. Aha.
Experience tofauti kidogo lakini ni nzuri zaidi.
Aha. Vitu gani labda vimebadilika tangu umekuwa baba?
Sana sana nikiwa outside nafanya vitu kwa umakini zaidi kwa sababu najua home kuna mtu ananitegemea.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo nafanya sana kazi, natafuta hela mingi zaidi kwa sababu ni mtoto wa kike, si unajua?
Aha. Yes.
Yeah.
Na kuna baadhi ya vitu labda unasema ulibidi umevidrop ama umeachana navyo so far.
Yeah. Ni kweli sasa hivi mimi napenda sana studio.
Aha.
Kwa hivyo ni studio home.
Yeah. Mhm.
Kuna baadhi ya vitu hapa kati nimepunguza, nilikuwa na tembelea sana washikaji na nini, sometimes tunaenda club na nini, nimepunguza kwa sababu nipate wa muda nikae na mtoto wangu.
Mhm. Mhm. Unasema saizi sheshe hazipigwi sana kama before.
Yeah, sasa hivi tumeachana nazo kabisa. Yeah.
Kwa yule ambaye labda Marioo saizi anapata chance ya kukusikia hewani kwa mara kwanza, labda kurudisha nyuma kidogo tu.
Yes. Yeah.
Marioo kabla tuje kumsikia kwenye music, kwenye mziki, alikuwa anafanya vitu gani before?
No. Okay, mimi familia yangu nimetoka katika familia ya kimaskini, sio kidogo sana.
Aha. Yeah.
Kwa hivyo pamoja na kwamba nilikuwa niko vizuri shule, yani mimi shuleni kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba nilikuwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndio nimeshuka sana.
Aha. Kitabu kwa kinapanda.
Kitabu kinapanda vibaya.
Aha.
Lakini nilishindwa kuendelea na shule kwa sababu home mazingira yalikuwa sio mazuri.
Oh, so mtaongelea mambo na fees.
Kwa hiyo ya mambo ya fees na nini na nini yalikuwa kidogo yanakaba.
Aha. Aha. Kwani familia kwenu watoto wangapi?
Okay, sisi tuko watoto wanne na bahati mbaya zaidi tumekuwa tukilelewa na mama peke yake.
Aha. Oh.
Yeah, that's why
Mzee hakuwa kwenye picture.
mzee aliingia kwa maji.
Oh. Aliingia mitini.
Mzee aliingia mitini, yeah.
Aha.
Kwa hiyo mama alishindwa kuendelea kutusomesha na nini.
Yep.
Kwa hiyo mimi ikabidi nitoke nikaenda garage.
Mhm.
Nikaanza kujifunza ufundi ya mechanic.
Oh, mechanic. Aha.
Kwa lakini mimi nilikuwa nafanya tofauti, mimi nilikuwa nafanya welding.
Oh.
Kwa nachomelea zile mageti, nachomelea zile tenki, semi-trailer zile container tulikuwa tunatengeneza.
Chomelea. Aha. Aha. Yeah. Aha.
Kwa hivyo kwa sababu talent nilikuwa nayo toka zamani nilivyokuwa mdogo, naimba naimba.
Yeah.
So ilibidi nichukue muda kufanya ile ufundi mpaka niweke kichwani kabisa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Alafu baada hapo nikasema kwa sababu tayari niko na hii taaluma ya ufundi, acha sasa nizame kwa mziki.
Mhm. Mhm. Yeah.
Kama nitafeli nitarudi kwenye ufundi kwa sababu nitakuwa niko tayari na vyeti na kila kitu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wakati naendelea kufanya ufundi huku naenda studio na record naimba, ndio nikakutana na Aba na nini, tukatengeneza ngoma ya kwanza Dawa Kugumu, ikatoka
Mhm. Yeah. Kwa hivyo ni wewe straight kutoka garage pale umekutana tu na Aba.
haikuwa straight. Nilihustle sana kwa sababu nafasi sio rahisi kuipata.
Yep. True.
Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mzuri sana kwenye peni, ni mwandishi, naandika sana nyimbo.
Unaandika sana. Yes.
Kwa hiyo nikaanza kuandikia wasanii nyimbo.
Mhm.
Nimemwandikia Nandy, nimemwandikia kuna msanii anaitwa Gigy Money, nimemwandikia.
Mhm. So iko unafanya kiushikaji ama ni biashara pia?
Haikuwa rahisi kuifanya kama biashara kwa sababu hata mimi nilikuwa nataka kuwaaminisha watu kwamba na talent.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ndo kitu ilinibeba zaidi.
Mhm.
Kwa niliandika ngoma mingi sana. Aba unajua, naweza nikawa nimesahau nyimbo nyingi ambazo nimeziandika, lakini watu wengi pia wanajua.
Mm. Yeah.
Na niliandika a lot of hits nyingi sana.
Yeah. Umeandikia wasanii.
Nimeandikia wasanii. So baada ya hapo watu sasa ndo Kunitambua kwamba Marioo ni nani, ni nani, nani, kwa sababu uzuri pia walikuwa wananimention.
Aha. Aha. Yeah.
Nilikuwa napata ile credits kwenye cover zile za nyimbo na nini.
Yep.
Kwa watu wakataka kunijua zaidi ni nani mimi. Kwa na mimi sasa ukafika muda wa kuonyesha kwamba mimi ni nani. Kwa nikatoa ngoma inaitwa Daa Kugumu.
Yep. Da, aha.
Hiyo mzee straight.
Hiyo ikaenda.
Moja kwa moja.
Hiyo ndio ilikuingia kwenye, ilikuingiza kwenye hasa soko.
Hiyo ndio nimeingia sasa kwenye ya moja kwa moja.
Alright. Bwana, tuko naye Marioo, tunapiga naye straight, nio tunapiga naye story kutoka pande za 255, naongelea TZ. Najua wana mnamkubali sana, mnampenda sana mwana, tuko naye hapa hivi kwenye studio. Umefanya kazi na wasanii kibao.
Yeah.
Collabos nyingi sana.
Kweli.
Lakini unaweza sema kwa collab gani ambayo unaweza sema hii ilienda kupita venye ulikuwa unatarajia itaenda?
Karibia collab zote zimeenda, zimefanya poa. Hii Mia Mol na Jovial imeua sana. Na historia fupi kidogo kuhusu hii ngoma, nilikuwa nimeshaitengeneza toka niko Bongo.
Yep.
Kwa hiyo nilishaimba verse ya kwanza na chorus, ikawa bado verse ya pili. Kwa hiyo Aba ndo alisuggest Jovial aingie. Lakini pia mimi nilikuwa napenda sana Jovial anavyoimba. Kwa hiyo tulivyokuwa studio na tukamwita Jovial akaja, tukamwandikia hiyo verse akaingiza, ngoma imetoka ikawa moto sana. Hii ngoma pia na Harmonize, Naogopa, bonge moja ya ngoma.
Yeah. Mi kama kuna kazi ambayo naikubali sana, ni kazi zako zote ambazo umefanya na Harmonize.
Yeah.
Kuna chemistry fulani ambayo mko nayo.
Noma sana.
Na mojawapo ya kitu ambacho mimi nilikuwa tamani pia labda ningeona pia mmefanya. Rayvanny vipi kufanya naye kazi?
Rayvanny nimefanya kazi. Tumefanya ngoma mbili. Kuna nyimbo moja ipo kwenye EP yake alitoa, inaitwa Tiamo Aba Tekero.
Aha. Aha. Oh.
Tekero.
Aha.
Alafu na mimi na nyimbo pia inaitwa, nimefanya kwenye album yangu ile ya The Kid You Know nilotoa. Inaitwaje hii nyimbo?
Sasa DJ atakuwa anaitafuta.
Nitakwambia nikikumbuka.
Tutakuja kuitafuta, lazima ataigusa hapa hapa.
Lakini tumefanya ngoma mbili na Rayvanny na tumefanya poa na tuko na chemistry nzuri sana.
Na Rayvanny.
Tukitengeneza ngoma lazima ikuwe hit.
Alright. Nilikuwa najaribu kufuatilia story yako. Wewe ni mmoja wa wasanii ambaye uko vizuri sana na wasanii wenzako wa kibongo bongo.
Yeah, ni kweli.
Licha kuwa kuna utimu sana pale, mara timu Simba, mara Kiba, lakini wewe kuona una chill na Simba, upo na Alikiba, ili limezaje kuwa?
Yeah. Yeah. Ni namna tu ambavyo mimi nimeamua kuishi, kwa sababu kutaka kuwa tofauti na watu au kugombana na watu ni wewe mwenyewe kuamua. Na sikuwa na sababu ya kugombana na Simba wala Kiba, kwa sababu wote ni watu ambao mimi nawaheshimu, wamefanya vizuri kwenye nafasi zao, na saa hii mimi ndo nimekuja na nafanya poa na nafurahi ambavyo wananipokea na ku appreciate kitu ambacho nakifanya.
Alright.
Yes.
Ukiangalia kwenye muziki wa kibongo bongo pale vile, nafasi yako ikoje?
Nafasi yangu ni kubwa, lakini wadau na mashabiki ndio wanajua mimi ni namba ngapi. Lakini mimi ni mtu ambaye nikiachia jiwe nimeachia.
Yeah.
Na lazima lifike.
Mi nafuatilia sana pia sanaa kule, na juzi nisikia mmoja wapo wa madj pale akiwa anasema muziki wako hapa Kenya umeenda sana, lakini watu wenyewe hawamjui Marioo.
Yeah.
Acha simtaje DJ nani, lakini ilikuwa ni mmoja wa wadau pale wa muziki anasema Marioo muziki wake Kenya umeenda sana, lakini Kenya watu hawamjui.
Yeah. Yeah.
Hii kauli ulisikia?
Yeah, nilisikia.
Aha.
Nilisikia na bahati mbaya au bahati nzuri tulikuwa tumeshaandaa hii tour. Kwa hivyo
Kwa sababu mmoja wapo ya blog za pale niliona ameandika Marioo ameamua sasa kulifanyia kazi hilo, amebidi aende Kenya.
Niliwaambia, lakini unajua kila mmoja anaweza kaongea na kila mtu kapewa mdomo kuongea.
True.
Inategemea sasa wewe unautumia vipi mdomo wako kwenye kuongea, kwa sababu ya kuangalia na side tofauti ya watu wengine kwamba hii nikiongea mtu huyu ataumia au itakuwaje.
Yep.
Sasa sijui yeye alikuwa anamaanisha nini, lakini kwangu mimi nimechukua kama inspiration kwamba kama kweli watu wa Kenya wanijui, I'm in town now. Yeah.
Umekuja.
Lakini naamini kwamba watu wa Kenya wanajua kazi zangu, wanapenda muziki wangu na wananipenda pia.
Yep. Nimeona mkiwa kwenye session na BN.
Yes.
Kuja pale kwa hotelini kwako pale.
Yeah, ile ilikuwa ni Arusha by the way.
Oh, ile si Kenya. Hii ambayo nimeona umepost jana, hata nimeona pia BN amepost akisema Falo wawili wakikutana nyasi umia.
Si Kenya.
Nimeona mpost leo.
Yeah.
Ile iko hapa hii.
Ile ilikuwa ni Arusha, lakini pia jana nilikuwa naye usiku.
Oh. Aha.
Mimi napenda sana Bien anavyoimba na ni moja kati ya wasanii ambao nawapenda sana kutoka Kenya.
Aha. Aha.
Kwa hivyo mara ya kwanza tulifanya kazi lakini haikufanikiwa kutoka.
Yeah.
Lakini habari nzuri ni kwamba
What happened kwani?
tulifanya, lakini tulivyokuwa tunachagua ngoma ziingie kwenye album yenyewe haikuingia.
Yeah.
Albamu ya nani?
Albamu yangu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo tu, lakini this time around tumefanikiwa kupata kitu noma zaidi.
Kwa hivyo ilibidi mfanye kitu kingine kipya, ile ambayo ilikuwa iingie kwenye albamu ikakosa, Iko pembeni.
Ile iko pembeni. Na tuna ngoma kama 5 na Bien.
Oh.
Tuko na mpango wa kutoa EP by the way.
Zipo tayari. Oh, wewe na Bien.
Yeah, lakini nafikiri mwakani tutafanya hivyo.
Hii itakuwa ni EP ya nyi wawili.
Ya pamoja ya.
Ah, safi.
Yes.
Kwenye mjengo kama nilivyokuambia tuko naye Marioo, anajiita Badi. Badi nani kakupatia hilo jina lakini? Toto Badi ama ndio ile mtoto mbaya?
Yeah.
Oh.
Tulikuwa studio kuna siku na watu wengi wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunasikiza baadhi ya ngoma ambazo bado hazijatoka. Kwa hiyo kuna mtu mmoja akasema, "Eh bana, hii toto baya hili." Yani akawa anasifia. Ukisema, "Eh bana, hii ni mbaya," yani ni nzuri zaidi.
Kwa sababu pia kwetu ni hivyo, mambo bad, mambo bad.
Hivyo hivyo, eh? Basi ndio watu wakawa na toto badi, toto badi. Toto baya, toto baya, baadaye toto badi. Ndio mpaka sasa hivi ikawa badi.
Ikakuwa badi.
Yes.
Safi. Nilikuwa nakwambia nafuatilia game yako and stuff. Kuna kipindi mkuja mkawa hamko poa na dancers wako, mmoja wao akiwa ni Chino yule ambaye sasa right now ni msanii pia. Mkoje sasa hizi?
Sasa hivi tuko poa. Tuko poa na
Kwani kitu gani kilikuja kinatokea hiyo time?
Vijana unajua baadaye Chino naye akaanza kuimba na nini, ngoma zake zikaanza kukua hiti na nini. Kwa hiyo mtu ukishakuwa una hiti, mambo yanakuwa mengi, wanakuambia hivi hivi. Kwa hiyo ilitokea tu ya kidogo, lakini baadaye wenyewe wakajua kwamba wanakosea, wakarudi, tukazungumza, tunaendelea kufanya kazi.
Vitina vinakuwa vingi. Kwa sababu mmoja wapo hata watu pia nimeona hapa, nimeona madansa wako pia wamekuja nao, Daboy na wengine wengi.
Ni hao ni hao hao. Yes, yeah.
Safi.
Walikuwa wanne pamoja na Chino. Kwa hiyo Chino sasa hivi anaimba,
Sasa hivi ameondokea udansa, sasa ni msanii.
Ni msanii na anafanya vizuri sana.
Hatukuwa tunatarajia kwenye lebo yako labda pia ingekuwa mmoja wa watu ambao ungewasign pale.
Yeye ni mwanafamilia lakini hayuko, hajasainiwa kabisa na Bad Nation.
Una lebo yako mwenyewe.
Yes.
Inaitwaje?
Inaitwa Bad Nation.
Bad Nation.
Yes.
So far una wasanii wangapi?
Tuko na msanii mmoja anaitwa Stans.
Oh, yule ambaye umemwachilia juzi.
Nimetoa ngoma nimemshirikisha, bado hajaachia track yake official.
Oh, bado hajakuwa official.
Yes, lakini sasa hivi yani Tanzania nzima inamtambua.
Target yako ni kuwa na wasanii ngapi kwenye ile lebo yako?
Kama tuko na mpango wa kusupport vijana, labda maybe wawili au watatu. Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe naamini kwamba bado na safari ndefu sana, kwa hiyo sitoweza kupay attention kwa wao zaidi. Kwa hiyo nikiwa nao wengi sitoweza kuwasaidia. Kwa sababu mimi mwenyewe bado najitafuta. Yeah.
Ukisema bado una safari refu, kwani ndoto yako ni gani haswa? Sababu kuna baadhi ya watu watasema, "Marioo ashaenda bwana, huyu saizi ni jina."
Mimi ndoto yangu ni kuipeperusha bendera ya Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kama hapa Kenya, ina maana mimi nataka nitoke hapa sasa hivi niwakilishe East Africa kimataifa zaidi. Twende mbali, tufikishe sound yetu mbali, kama ni Bongo Flava, kama ni Urban Tone, sijui unaelewa vizuri, eh? Iende mbali. That's why hata nimekuja Kenya nimetaka kufanya hiyo sound. Ndio kitu, ndio hiyo ndo ndoto yangu.
So far tangu umekuja Kenya, wasanii wangapi umekutana nao hapa kwetu?
Nimekutana na wasanii wengi.
Siku ngapi kwanza leo? Leo siku ngapi?
Leo ndo kwanza siku ya pili.
Oh, siku ya pili. Oh.
Yes, lakini kwa sababu tupo kwa ajili ya kazi, nimekutana na wasanii wengi tayari, na kitu ambacho nilikuwa excited nacho sana ni kutaka kukutana na hawa wasanii wanaoimba hii sound ya Arbantone.
Arbantone, yeah.
Kwa sababu mimi napenda hizo nyimbo. Japokuwa Tanzania hiyo sound haijapenya kihivyo, lakini mimi napenda sana hiyo sound kwa sababu iko tofauti na imekuwa adimu sana sisi kukutana nao, kwa sababu mara nyingi tunakutana na kina Bien, Sauti Sol, kina Nyashi, unaelewa, lakini wao wamekuwa hapo hapa nyumbani sana. So mimi nilitamani pia kukutana nao sana, na nashukuru kwamba nimepata bahati ya kukutana nao na watu watarajie kwamba tutaweza kufanya hiyo sound.
Arbantone najua ni wasanii ambao wanatumia beat za wasanii wengine ambao washaifanya kitambo au kutoa kazi zao saizi. Kwa wewe, kazi yako wasanii wetu kama Finest, sema kwa sababu hiyo sound imetokea hapa kwetu. Wakichukua kazi yako waweze kufanya, una tatizo lolote?
Hapana. Mimi
Ama labda kuna kitu, kuna vigezo vyote vinafaa kufuatiliwa ndio mtu atumie sound yako?
Maybe itabidi tujue tu kwamba ametumia ili sisi tuweze kuwasiliana na watu wetu wa digital wasije wakaishusha na nini na nini, kwa sababu tuko tayari kusupport hiyo sound ifike Tanzania pia na ipenye mbali zaidi. Mimi niko tayari kama kuna msanii anataka kutumia beat yangu yote aimbe kistaili hiyo, wanaweza wakatumia.
Kwani msanii gani wa Arbantone hapo umemsikia sana?
Fathermore.
Oh, Fathermoh.
Yes, Fathermoh napenda muziki yake ile kudede te te naipenda sana.
Kudade.
Yeah. Fathermoh nimemsikia yule brother kabisa yule nani Meja.
Oh, umejaa.
Yes, na wasanii wengine.
Oh, lakini bado hujafanikiwa kukutana nao hao bado.
Fathermoh nimekutana naye.
Alright.
Ni kwa sababu Fathermoh walishanitumiaga wimbo. So watu watarajie kitu mimi na Fathermoh. Tuna mashine moja hatari.
Alright. Safi.
Yes.
Oh yes, bana ni mbichi kabisa, a brand new joint toka kwake Marioo. On this one yuko na Stan ambaye ni msanii wako pia.
Yeah, Stan. Yeah, ni msanii wangu.
Yuko chini ya Bad Nation record label hiyo.
The Bad Nation. Yeah.
Inaitwa 220 2025.
225. Yes.
Ni miaka hiyo tunaongelea ama tunaongelea nini?
Tunaongelea ni miaka yani
Sasa tuko 2024.
tuko ya. Kwa hivyo mimi na mpenzi wangu tunadunda, tutaishi mpaka 2025, 2026, 27, 28, 30 mpaka mwisho.
2025. Huyo ni Paula tunamwongelea. Ama
Huyo ni yeyote unaweza kumdedicate mpenzi wako.
oh, lakini sasa kwa upande wako ndio tunamwongelea.
Mimi kwa upande wangu ni Paula, yeah.
Kwani kuna baadhi ya watu wakasema hamtatoboa ama hamtaishi?
Nafikiri kwa sababu tu namna wanavyoona maisha kwenye Instagram na nini na nini, hawajui kama kuna maisha mengine ambayo wao hawayaoni.
Yes. Yes.
Yes.
Baadhi moja wapo ya vitu ambavyo nilikuwa nimeulizia leo, hata hiyo issue kwa sababu umeingia hajaongelea, lakini kwa tunaulizia kwa watu kuweka mapenzi yao kwenye mitandao.
Kweli. Yeah.
Hii kwa unaweza ongelea vipi? Kwa sababu pia nyinyi mko kwenye mtandao, alafu nyote ujue nyinyi nyote ni mastaa.
Kweli.
Wewe ni star, Paula pia anajulikana.
Yeah. Yeah. Kweli. Mimi naona haina effect yoyote kwa upande wangu kwa sababu mimi ni mtu maarufu, mimi ni star. So watu wanataka kujua kuhusu maisha yangu. Bahati mbaya, bahati nzuri zaidi, Paula pia ni star, mama yake star, baba yake star.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo there is no way kwamba tukaficha mahusiano yetu.
Yeah.
Yes.
Amara pia naye amekuja na kuwa star.
Amara naye kaja kukawa star. Jamani.
Hivi inakuwa pressure ni yaani pressure inapanda ama inashuka kwa ajili ya yaani unapata familia nzima ni mastar.
Pressure iko katikati.
Ina decrease ama ina increase?
Haiko sawa kwa sababu kikubwa ni kumtengenezea tu mtoto mazingira mazuri, awe na maadili mazuri, aishi vizuri na watu.
Yeah.
Sisi tumfundishe vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo hiyo tu inatosha.
Safi. Ni kitu gani fun fact moja ambayo watu hawajui kuhusiana na Marioo?
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kazi. Sometimes nagombana na mama watoto wangu kwa sababu muda mwingi niko studio, hata nikiwa nimelala kitandani nishaoga, nishavua nguo zote, nikipigiwa simu kuna biti kali hapa, natoka nakimbia.
Yeah. Unatoka?
Yeah. Hiyo ndo, yeah, yani hiyo ndo shida yangu.
Ni kitu gani kina kuinspire ndio upende kazi hivyo? Kwa sababu si kufikia mahali umefikia, Marioo yuko vizuri.
Yes.
Lakini bado unazidi kutia bidii.
Tuliahidi kwamba tunataka tuipeperushe East Africa.
Yes.
Kwa hiyo nahisi kama na deni, kila ninavyoingia studio nahisi kama watu wananidai, wanataka kupata kitu zaidi kutoka kwangu kwenye njia ya muziki. Ni kazi yangu ni kuburudisha na kuelimisha watu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kuacha kufanya. Nafikiri ndio inspiration kubwa, lakini maisha pia, kwa sababu hii ni kazi na ndio inanifanya naishi vizuri, naendesha magari makali, naishi nyumba nzuri na mwanamke mzuri pia kwa sababu ya kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Ameongelea mambo ya kuendesha magari mazuri, kuishi maisha mazuri.
Yeah.
Mojawapo ya vitu before uingie tulikuwa tunaongea na Genius hapa na mtu ambaye alikuwa anamuongelea kwa ni Billnass juzi ameonyesha mjengo wake and stuff.
Yeah, wow.
Na wasanii wengine washaifanya hivyo.
Yeah.
Na watu wanajiuliza huu ni mziki peke yake unalipa wasanii ama kuna vitu vingine wanafanya?
Mziki ni biashara nzuri sana kama unaifanya kwenye misingi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba Billnass ni mziki, lakini pia Billnass tunajua kwamba ni mfanyabiashara.
Yeah, Mechatronics nini?
Anauza magari, yeye na electronics, anauza simu na nini.
Yeah.
Ni biashara nzuri anafanya.
Watu kiachana na mziki, vitu gani vingine unafanya?
Mimi niko na biashara nyingine ndogo ndogo nyumbani. Kwa hivyo lakini sasa hivi natamani watu wajue sana kuhusu muziki wangu.
Yeah. Mziki.
Yes.
Na ungekuwa ufanye mziki, Marioo angekuwa anafanya kitu gani?
Ningekuwa fundi welding.
Oh, chomelea.
Yeah, nachomelea.
Mpaka saizi.
Mpaka sasa hivi.
Safi sana. Upo nchini Marioo.
Yeah.
Kikubwa ambacho kimekuleta nchini ni nini?
Kikubwa nimekuja kuendelea kutengeneza hii connection kwa sababu sisi ni wamoja, na BN juzi alivyokuja tumeongea vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo imekuwa kama inspiration, nikasema hii safari yangu ya Kenya acha niende. Kwa hiyo nimekuja kuimarisha hayo mahusiano kwa pamoja, kukutana na nyinyi wadau na mashabiki zetu pia. Sasa tutakuwa na club appearances 2-3. Lakini pia Niko kwa ajili ya kufanya production kwa sababu naandaa album yangu na nini.
Yeah.
So kuna baadhi ya ngoma pia namalizia hapa kwa sababu tayari nishafanikiwa kutengeneza ngoma na Ben Soul, si ndio bwana? Nimefanya ngoma na BN Ben Soul, si ndio?
Yeah.
Na nitakuja kwenye hiyo sound yako pia.
Kuna moja sasa ambayo tunataka tuifanye ya Fathermoh sasa.
Aha.
Ya Abaton.
Hii ya Fathermoh lazima tuifanye.
Lazima tuipige kabla urudi.
Yeah. Kabla nirudi nitakuwa tumeshaiachia.
Safi. Hiyo safi.
Nitafanya hivyo kwa ajili yenu.
Hiyo ni ahadi umetupatia.
Yes. Hiyo ni ahadi nimewapatia.
Safi. Tukiachana na hivyo vitu ambavyo umeongelea, any upcoming projects ambazo tutarajia kutoka kwa Marioo?
Yes. Yes, tuko na ngoma mingi ambayo tuna plan kuachia, lakini this time around nafikiri kama tuipendelee zaidi Kenya.
Yeah.
So acha tuone hapa kati tunafanya nini, sasa tukatoa ngoma pia na msanii kutoka hapa. Yes, lakini before niende kuna kitu inabidi tufanye.
Yeah. Safi.
Yes.
Genre gani ama style gani ya muziki ambayo so far haujafanya unatamani sana pia uifanye?
Ni hiyo sasa, hiyo Abaton.
Abaton. Oh, kwa hivyo hii lazima ifanyike.
Yes. Lazima ifanyike.
Labda kwa kila ambaye pia mimi nilikuwa nikitaka kujua tu, mara nyingi nakuona uko karibu sana na Aba.
Yes.
Kiacha yeye kuwa producer wako.
Aha.
Nani kwenye timu yenu pia?
Aba yeye ni chairman kwenye Bad Nation, lakini ni producer wangu.
Oh. Aha.
Yeye ni katika masuala production yote ndo anasimamia. Na before na kabla ya hii pia alikuwa pia kunisimamia kama manager, lakini kwa sababu ana vitu vingi so ndo akaleta mtu mwingine ambaye anaitwa Prince Ginimbi.
Oh. Yeah.
Ginimbi ndio personal manager wangu, lakini Aba yeye ni kama president kwenye Bad Nation.
All right.
Yes.
Safi bwana.
Yeah.
Niko kwenye mjengo basi, ongelea mic hapo kidogo tuongee bwana. Shika hii inashika hem?
Halo, halo.
Yes, nakupata. Mimi sina mengi sana lakini mimi nafuatilia pia game ya kule.
Ndio, ndio.
Kuna kipindi kumekuja kawa kuna kushindanishwa kati yako wewe na S2Kizzy.
Ndio. Ndio, ndio.
Inasemekana nani ametoa hits mingi, nani ndio producer mkali na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Ile ishaje alafu ilikuwaje kwaje kwanza?
Iliisha kama ambavyo imeisha. Lakini yes, yote ni katika kutengeneza chachu na inspiration kwa watu ambao wanafanya vitu kama sisi, wajue kwamba kuna nafasi hizi ambazo lazima uzipiganie, lazima utie nguvu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani haikuwa beef kama ambavyo inaonekana.
Watu wako wanaiona.
Ilikuwa ni challenge tu hapa na pale, kwa sababu
Iliyo mnavyamsha wenyewe ama ni nani anavitengeneza vile vitu?
yani unajua kuna muda ukweli unajenga maisha, unajua. Kwa hiyo kuna muda yeye ananiambia ukweli na mimi namwambia ukweli katika namna ya kutengenezana, ya kujengana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tunaviongelea mitandaoni sio ugomvi, ni namna ya ku amsha industry, watu wajue kwamba okay, tunachokifanya kweli kina vitu kama hivyo. Yes, kwa hamna ugomvi.
Alright. Leo tu kwa itabidi tu nataka ufunguke tu. Tuko na Marioo hapa, umefanya naye kazi kwa muda. Yeye mwenyewe amesema pia ni mmoja wa watu ambao ulimshika mkono.
Definitely.
Vitu gani, tabia gani unazichukia za Marioo?
Bana, tabia zingi ambazo nazichukia ni tabia ambazo zimekaa zaidi kwenye positive. Unajua tunatafutiana energy. Kuna muda unachoka kama leo hii tulikuwa tuna rekodi.
Yeah.
Mimi nimebidi nilale kwenye coach. Sitting room pale kwenye apartment.
Ukirekodi.
Yes, kwa sababu juzi before turuke kuja hapa sikulala kabisa. Kwa tukaenda moja kwa moja airport, tukasafiri kuja hapa. Tumekuja hapa direct tumeingia kwenye production. Kwa tumefanya production siku mzima, mimi nguvu imenishia, huyo bwana yeye ana energy tu. Kwa hiyo yeye anafanya tu kazi.
Bado nataka kuendelea tu.
Kwa hiyo inabidi mfanye kazi, kazi juu ya kazi.
Kwa hivyo unasema unachukia msee anapenda kazi sana.
Yes. Yes. Kwa hiyo nakwambia hiyo ni katika upande wa positive.
Positive, yes.
Yes, kwamba mtu kuna muda unachoka, unaona, sasa itakuwaje, lakini ngoja nistuke. Kama jana nilikuwa namrekodia, nasinzia. Ya yeye anaona kwamba mimi nimechoka lakini bado tunakaza. Kwa hiyo vitu kama hivyo sio kuchukia haswa, lakini ni katika namna ya kusema kwamba ni vichukizo positive.
Yes.
Yes, yes.
All right.
Kwa hiyo vichukizo ni kazi.
Umekuwepo kwenye industry kwa muda saizi. Tukiachana na East Africa, mziki wetu huko globally unaonaje?
Muziki wetu globally unaenda, unajua, na sasa hivi hizi social media zimefanya vitu kuwa rahisi sana. Nadhani ukiwa unatengeneza product kali tu na ukiwa unafanya vitu vikubwa ni rahisi kufika duniani nadhani. Kwa nadhani muda wetu huu ni tofauti sana na wazee wetu kipindi wanafanya.
Yep.
Sasa hivi sisi tuna nafasi ya kupenya duniani. Kitu kikubwa ni kuweka kazi tu nadhani. Kwa nadhani Kazi ndio zitaongea.
Alright.
Yes.
Safi. E bwana, tuko naye Toto Bad kwenye mjengo, nataka kwenda kufungua laini za simu aweze kupiga naye story. Huyo ambaye unamsikia ni Ba The Don mwenyewe ni producer pia vile vile umesikia ndo mfalme wa pale Aba Nation. Safi. Acha tusikie watu wawili watatu wanasemaje kupitia 0719012700. Piga story na Marioo, tuko naye hapa hivi kwenye studio. Radio Maisha, hello.
Clemmo.
Yes sir.
Salimia Marioo alafu.
Huyu hapo ongea naye boss.
Marioo.
Yo, mambo vipi?
Poa sana, huyu ni Odecho Pala.
Aha.
Mimi tangu tu ufanye kolabo na Nadia Mukami ile ya uchipe uchipe ile moyo.
Yeah.
Ngoma zako zinapendeza sana na ile ingine inaitwa Rai. Nyimbo zako zinafurahisha sana.
Yeah.
Alafu sasa
Now.
Yeah.
huko Tanzania watu wamejipea majina majina, sijui chui, simba, hii yako ya nayo ni gani?
Simba. Acha tuambie.
Bwana, swali zuri sana.
Sasa jamani.
Unajua Bongo kule kila mtu kawai jina zuri yani. La mnyama ambaye anatisha yani.
Kuna konde ambaye ni ndo tembo.
Tembo, unaelewa, ukimfikiria tembo unaona bwana hili tembo, chui.
Kuna chui.
Nafikiri unajua chui makali yake.
Kuna simba.
Simba, unaelewa?
Sheta kwa anajiita nini? Sheta kwa anajiita mamba.
Sheta anajiita mamba.
Nyani mzee.
Nyani bundi.
Mr. Blue huyo.
Unaelewa vizuri? Mimi kia nikifikiria mbona mnyama ambaye anaendana na sifa yangu sipati? Yani wanyama wote wenye sifa yangu mimi kwenye utendaji na nafasi niliyokuwa nayo yote yamechukuliwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani bado niko njia panda.
Kwa mfano kama ungekuwa kuchukua kwa yale ambaye amechukuliwa ungechukua gani?
Ya, mimi ni simba.
Amesema Simba Radio Maisha.
Lakini kama huyo mnyama kwa jina la Kikenya hapa ni tofauti na hilo, naweza nikajipa. Au kama kuna mnyama mwingine noma zaidi ambaye Kenya anasifika, naweza nikaenda nayo.
Hapa Kenya. Hapa Kenya mnyama gani noma zaidi? Eti fisi.
Umeona? Kuna majina nafikiria fisi, nyoka.
Mnampatia jina gani jamaa? Hebu acha tusikie raia wanasemaje. Oya, safi, tuko mbele pamoja. Marioo, mambo yako ya mwisho kwa mashabiki ambao wanakusikiza unaambiaje bro?
Aha. Mimi nawashukuru sana watu wangu wa Kenya na niko mjini. Mimi ni Mkenya sahihi.
Oh, uko mjini.
Mimi ni Mkenya sahihi. Niko mjini na nashukuru kwa support na tutakuwa na show pia December, tuko kwenye Love Fest, lakini tuko na special appearance hapa pia ya December.
Utakuwa na show. Yeah. Love Fest ile ya Aha.
Niko kwenye lineup.
Aha.
Nitakuwepo kwa ajili ya kuwapigia bonge moja la show.
Yeah.
Lakini tuko na special appearance hapa mjini.
Naambiwa itakuwa ni Kitui. Habanas Friday, afu Kitui Saturday, afu Timba itakuwa ni on Sunday.
Yeah.
Timba LD. All right, safi.
Yeah, tutapita huko kote.
Kwa hivyo watu wa Kitui, watu wa LD, Habanas pia mjipange.
Tutapita huko kote.
Marioo atakuwa anakuja kinukisha ama kuja kwa pia kwenye hizo sehemu ambazo tumesema.
Yeah.
Bro, mimi nasema shukrani sana kwa kuja bwana.
Yes.
So next sasa tunatarajia kazi kutoka, tunatarajia Abaton.
Yeah, Abaton itabidi tuifanye before tuondoke.
Hiyo ndio kikubwa. Before urudi. Yeah, yani kabla
Yes. Natamani hizi kamera za maisha zote zije pale studio.
Yeah.
Zione tunavyoitengeneza hiyo ngoma mpaka tunavyoitoa.
Inshallah.
Lakini nashukuru na niko na ngoma inaitwa Hakuna Matata.
Yes.
Nafanya poa sana, ni sound poa. Watu waendelee ku enjoy huo muziki.
Yep.
Lakini pia tuna ngoma nyingine inaitwa 2025 nimemshirikisha Stans. Waendelee kustream.
Stans tuna launch official lini?
Yeah, Stans nafikiri before mwaka uishe tutaachia ngoma yake nyingine moja.
Yep.
Yes, Instagram natumia Marioo_tz, Facebook, Twitter na sehemu nyingine hiyo Marioo_tz.
Safi.
Yes.
Shukran sana bro.